Ndiyo mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo, kama nilivyokuambia leo barabara tupo eneo moja ambalo nikwambia tutakwenda kukutana na kiongozi ambaye anahusika sana na shughuli hii ya nguruwe, na sasa hivi tuko naye hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani? Papa, karibu sana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante. Ndiyo, jina langu Uwimana Renova.
Wima na Renova.
Ndio jina langu.
Hii kazi yako ambayo tunaiona kubwa hapo, ulianza muda gani labda?
Hii kazi namaliza miaka 5 niko naitumika.
Ndiyo. Miaka 5 sasa hivi. Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya changamoto, magumu na matatizo ushakumbana nayo kwenye kazi yako hii.
Ndiyo,
Kama yapi zaidi, waambie kwanza watazamaji.
ndiyo mwanzo wa mafugo ya nguruwe unaanza kujenga majengo ni kitu kigumu sana, kinachukua pesa nyingi. Kingine kwa chakula, cha tatu kutunza, cha nne unafuatilia suivi.
Hivi sasa.
Asubuhi, mchana, magharibi, au ukikosa muda asubuhi, magharibi.
Sasa tuseme huu mtaji uliupata aje kwanza, mtaji mpaka uwe na nguruwe ambazo zinafikia hizi zote?
Ndiyo huyu mtaji nianza ku nguruwe kidogo, hazikuzidi 2 tena ndogo ndogo.
Mbili.
Basi nikaanza na hizo, nikaendelea polepole mpaka ya kwanza ikazaa kazaa 3, ikafuatilia yingine ikazaa 6, zinakuwa 9.
Ndiyo.
Ile ya kwanza nikatoa 2 kaziuzisha, wakanipa pesa. Pardon, hapo narudi, nimekosea kweli.
Ulikosea. Rudia tu, haina tatizo.
Moja ilikuwa dume, kaitoa wakanipa pesa.
Ukaiuzishe.
Hizo pesa ikaanza kununua machakula na nini hivi na watumishi. Yingine nikaiacha. Ya tatu kakua polepole, basi hiyo nikaona haina maendeleo, hakuna kingine cha nilifanya, tulikula tukaikula. Sasa ile sasa yenye ya pili yenye izala 6, basi hizo nikazi ndo zenye nilibakia nazo nikazifuga hizo 6, lakini palitoka 2 zikakufa.
Aha.
Lakini nikaanza kufuatilia hiyo kifo chenye kime fuatilia pole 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 pole.
Inasababishwa na nini?
Veterinary mwenyewe tulikuwa naye akauzika, nikamwambia hapana, usiuzike, mtu anafia kwa mganga.
Ndi?
Mganga anafanya jaribu yoyote amponyesha, lakini kifo ni kifo.
Anakufa. Kifo ni kifo.
Basi kaendelea pole pole, basi hizo ine zikakua. Ile yenye ilizala 3 kaongeza kuzaa 14. Kaona hiki kitu takifuatilia kweli.
Tai inaingia. Ndio.
Basi ile ingine ya 6 kazaa 7. Ndio sasa nikaanza kupanua sasa.
Sasa hivi ni ngapi sasa hivi ukipiga hesabu nguruwe zako ambazo unazimiliki hapa kwenye mji huu ambao ni mji wa Manguruweni?
Hivi
Kwa haraka haraka tu, hesabu za haraka haraka ambazo unaweza ukaangalia hii.
kwa haraka haraka hivi niko na 70 hivi.
Ziko 70.
70.
Ndio.
Hizo ni zenye nasema, lakini zinaweza zikazidi.
Zinaweza zikazidi zaidi hata ya. Je, hili eneo ni eneo gani ambalo Watu wategemee kupata nguruwe za kila aina. Ni eneo gani wanaliita hili?
Ili
Hapa wanapahitaji hii maeneo
hapa hii ni sehemu ya zone ya Rubirizi.
Rubirizi.
Okay. Komine Mutimbuzi.
Aha.
Hapa ni kumuchanga kwenye wanaita Gikoma, sehemu ya Gikoma ndio jina la hapa.
Ndio.
Ndio kwenye tunafugia hii mafugo ya manguruwe.
Aha. Ukiangalia kuna sehemu nyingine hapa Bujumbura ambapo wanafuga nguruwe zaidi ya hizi ambazo unazoziona ili eneo la nani ambalo tupo sasa hivi.
Sijapaona.
Yaani tuseme kwamba Bujumbura baadhi sehemu nyingi wafugaji wanategemea eneo hili waweze kupata nguruwe zingine za ufugaji.
Wengi walizitoa hapa.
Ndio, ndio.
Lakini kuna zingine masehemu sehemu wako na mafugo saa za interieri, saa huku Uringa, sehemu za Gihanga.
Ndio.
Gihanga ni za Gihanga. Nchi yote pako mafugo ya manguruwe.
Lakini hapa pamezidi zaidi sana.
Hapa hata we mwenyewe unapaona.
Napaona kabisa. Je, tuambie sasa faida ambayo umeshaipata kwenye hii kazi ili wengine washawishike kuifanya.
Ndiyo hii kazi mimi naipenda tena ina faida.
Ndio.
Mwanzo unaanza polepole, tena usiharakie mabenefisi, hapana, unaenda polepole, tizame kwenye benefisi itatoka, utafuatilia mafugo bien. Chenye nimeona mwa hii mafugo, basi mimi nilikuwa natumika kazi
Kwa travailleur kuma entreprise za mkubwa kwa.
travail kazi ya lakini mshahara wewe nilikuwa napokea uko tofauti,
Nakuwa hautoshi.
hautoshi na makazi na na manguvu nini mchoko na nini, lakini kwa hii mafugo naona pamo kitu.
Hauridhishi ufanye majukumu yako.
Mimi nilikuwa namaliza mwaka sione hata milioni, lakini hivi milioni 5 ubie 6 hata 10 pako sana naweza nikazipata kwa mwaka au za kuzidi.
Ndio.
Kwanza hivi zitazidi kwanza.
Aza kuzidi tena. Ndio, ndio.
Juu hivi niko nafuatilia na ndaa nasoma. Juu ukianza kufuga unasoma, unaendelea unasoma, unasoma, unafuatilia, unaingia kwenye wako wanafuga wengine. Basi naona kwenye wanafuga unauliza pako saa kenye unaweza hujakafika eko. Basi tu tunaenda unatiatia, unaenda unatiatia, basi mafugo yako ataendelea. Lakini ukikaa hapo mafugo yako ni problem.
Ndio.
Napashwa fuatilie fasi ingine kwenye pako saa kwenye unakuta pako ya kisasa. Pako mafugo ya zamani lakini viko ya kisasa. Pako wenyewe banawaza hii machakula ya marestora ya nini inaweza ikasaidia hii mafugo.
Ndio. Ndio. Hapana.
Inaweza ikaisaidia lakini sio kufuga vizuri. Pako yangine maendeleo. Tunazipatia chakula, tunachanga changa kila namna, matoroto manini tunachanga vya kuzisaidia ziwe na afya.
Ndio.
Iwe na biro, iwe na afya nzuri.
Sawa sana mzee wangu ambaye tupo naye ni moja kati ya wafugaji bora sana kwenye mji wa Bujumbura, na umekwenda kumsikia kwa machache ambayo kwenda kuzungumza, lakini watu wanataka wajue, je, ili nguruwe yako iweze kuumwa unafanyeje labda ipate matibabu?
Ndiyo.
Ni wewe mwenyewe ushakuwa veterinary, ushajua namna ya kuitibisha au unaita veterinary mwingine akuja kuifanyia treatment?
Ndiyo. Mwanzo nilianza na veterinary.
Ndio.
Veterinary tukatumika naye, lakini kisi tulitumika naye vizuri, akapata ingine kazi.
Ndio.
Basi nikamuuliza, sasa unapata kazi sasa ndafanya aje?
Ndio.
Acha ndakutumia veterinary.
Veterinary mwingine.
Akanitumia huyo veterinary. Nikaona huyo veterinary akanipiga mashindano, nikaona wapi huyu veterinary ko Nikanatunza vibaya, anaipika shindano naona damu inakuya nini. Kampigia simu nikamwambia huyu tena naona wapi kabisa.
Simuelewi.
Ye mwenyewe akaanza kuniuliza, mzee, wewe unajua kusoma? Mimi najua kusoma kweli.
Ndiyo, ndiyo.
Acha nitakufunza kutunza mafugo yako kwa kupiga shindano, madawa zozote ndakwambie, chenye kitakushinda uniulize juu na we unifanyiza vizuri, unikamata bien, na mimi ndakupatia kitu chenye utasahau.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema asante. Kwa sasa kanifunza kutunza hivi, najua kupika shindano kila namna zote najua kuzipika hivi, najua kupima kipimo chochote, najua kupima temperature ya moto na dawa yenye natunza huyo moto.
Kama ikichemuka.
Kiwa na probleme kidogo naangalia tu nikitizama kwenye nakulea sana, nikitia chakula nikaona haikuli, nasema haiko, hii iko na problem. Hata kipimo napima, angalia moto, nikiona ni moto, dawa ya moto.
Kuna zile ambazo zinakataa kuzaa, unaweza ukaizalisha vizuri na watoto wakakaa vizuri.
Siafika kwa hiyo kiwango.
Ndio, ndio.
Siafika kwa hiyo kiwango.
Bado yafikia kipindi ya kuzalisha nguruwe vizuri.
Na hapo naita wale wa doctor.
Ndio. Aha. Na unajuaje kama inataka kuzaa?
Aha. Saa nayo mimba au saa naipeleka kudumu, naandika tarehe.
Naandika tarehe,
Tarehe mpaka hizo tarehe mimi najua itazala tarehe mwezi fulani hivi na hivi, naangalia kwa kalendari kwenye nimeandika.
mwezi fulani. Ndiyo, ndiyo.
Nafuatilia sana kitu cha mafugo ya nguruwe na kijua sana hivi. Haiwezi likanisumbua.
Ndiyo.
Naandika hata ikizaa, naandika tarehe. Wewe mzaa hivi tazipiga vaccine siku hizi na hizi mpaka zitoke kulizio.
Ndiyo. Sawa, asante sana. Tulikuwa na mzee wangu kwenda kusikiza mengi sana na tujakomea hapa.
Ndiyo.
Ipo siku nyingine tutakuonana naye kwa ajili ya kujua mengi zaidi. Hii ni kama part 1, lakini part 2 tutakuwa naye tena kipindi kingine. Swala nzima tu ni kuambatana kuweza kumfuatilia zaidi sana, utajua mengi sana kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Asante sana, kwa na siku njema, tutakutana tena kwenye wakati mwingine.
Asante sana, karibu tena.
Okay.